Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Tunaarifiwa kwamba huku ligi kuu ya soka hapa nchini ikisalia katika njia panda, baadhi ya viongozi wa KPL wamependekeza kusitishwa ama wamesisitiza kuwa ligi hiyo ingestahili kuwa inaendelea kwa sasa. Viongozi hao wameelezea kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF limetangaza tarehe 31 ya mwezi Juni kama siku ya mwisho ya kukamilika kwa ligi.
The given timelines set, and one important timeline that has been sent by CAF is that we must have a declaration of a winner of the league by 31st June 2023. Therefore, when we look at that date and work backwards, I think it is realistic that we should resume or kick off our leagues between 12th and 20th November. When we work backwards and realistically when teams can get back, because all teams are training, those are the dates we looked at, between 12th November and 20th. The league, we anticipate the league is going to kick off then. Again, when you look at the fixture congestion, because we're starting the league late and the timelines that have been set, I think it will be realistic that we shall continue playing the Premier League during the World Cup period. Kenya is not playing the World Cup. And so as to catch up meaningfully with the league, and so also not to congest the fixtures.
Dereva mashuhuri wa vigari vya sarakasi Ahmed Dahama anaamini kuwa mchezo huo una fursa nzuri ya kukua hapa nchini Kenya.